No.
Hivi kweli mimi ni Marekani. Yaani mimi nikiongea Kiingereza naonekana natukana.
Sababu ni mtusi.
Wa kale wa Kilwa Kisiwani, ambapo katika hifadhi hii kuna visiwa viwili ndani yake, kisiwa cha Kilwa Kisiwani na kisiwa cha Songo Mnara.
Yes. Yeah.
Kisiwa cha Kilwa Kisiwani ndio hiki ambacho kiko mbele yetu, ambacho masultani walianza kukaa zamani zaidi ukilinganisha na kisiwa cha Songo Mnara.
Ndio.
Hapa walianza kukaa kuanzia karne ya 9 mpaka karne ya 19.
Basi baadaye nitaongea.
Baada ya kukua kwa mji wa Kilwa Kisiwani, waliestablish center nyingine ya kibiashara kule Songo Mnara kuanzia karne ya 15 mpaka karne ya 19.
Ha? Tuse. Si. Kama Rambo eh?
Kama nini?
Kama Rambo.
Rambo ni mama. Mama sasa kama alijiita Rambo, watu wanamuita Rambo.
Eh. Kabisa. Baadaye.
Samaki mmeziona?
Iye.
Hizo ni koro, lakini hapo hapo mmeonjesha. Lipo eneo lenyewe special Ndio tunapoelekea.
Tutafika huko pia, sio?
Wanashuka hapa hapa askari, alafu sisi tunaendelea na
Bana msunge nani hapo uchukue vile vidude au?
atachukua tu, lipo eneo lenyewe zuri kabisa.
Wow. Nilikuwa najiuliza sasa maji chini kwa maji
Mengi, maji ya kule yalikuwa mengi.
Yes. Mapokezi ni mazuri kabisa. Sisi wetu na staff wetu vizuri. Tumishi. Hakika tunajivunia kuwa Watanzania, nasema Tanzania. This is Banana Zorro aka Tom Promise James is going down. Yeah. Hebu jiona.
Tulia kwanza, utajiona.
Acha kunyanyasa sasa.
Sio bado
Yaani ona basi.
ngoja jua liondoke.
Mambo yako. Hii na mambo yetu ya. Ah, okay.
Ambayo ilijengwa mwaka 1510.
Vasco da Gama hivi alikuwa ni
Alikuwa ni kama explorer.
explorer. Kama Columbus. Kwa alipokuja huku ndo akaenda kutoa wambee zake, kuna mambo mazuri huku.
Wakaja sasa rasmi.
Lile tu.
Yapo mengi.
Ah, okay.
Yaani hiki kisiwa chote hiki ni Kilwa Kisiwani.
Kuna ngome zao.
Wote huku kuna majengo ya kale.
Aha, yani nauliza ni ilikuwa mfano kama mtawala wa huyo Reno. Eh? Unatokea wapi? Yaani unakuja huko kwenye maji. Yaani hamna na ndio maana hata zinapojengwa ni strategic kwa ajili ya ulinzi pia.
Wanakusanyana, wana formulate inakuwa kitu kama mwamba. Kwa hiyo hivi tunavyowaona sio kwamba ni kwamba ni wadudu, hao ni wadudu.
Ah. Ni jiwe.
Kwa hiyo wale divers wazungu wanapenda, hata Watanzania ambao saizi wako interested na kudive, huwa wana dive kwenda kwenye hayo.
Hayo.
Ukishuka hapo ukigusa, unaona wanasisimka kabisa, utaona sio ukuti tena, live corals wanasisimka, utaona kabisa
Ah, ni live corals. Ah, kwa ndo maana wakiatoaga yale kuja kuweka kwenye
hawatoki, yani wanatoa kiashiria cha
M.
samaki wetu wa majumbani wale sasa inakuwa washakufa.
M.
ehe, na ndio
Ndio maana haishauriwi.
maana sekta ya uvuvi huwa wanapinga uvuvi haramu. Uvuvi haramu kwa maana wale wavuvi huwa wanakuja kwenye haya maeneo ndo wanapiga mabomu ili wapate samaki wengi. Kwa hiyo ukisha destroy hii system, ina maana hilo eneo litakuwa lina samaki, kwa sababu ili waweze kujiformulate hapa, ukisha haribu inachukua miaka hata zaidi ya 10.
Ah, that's bad. Tena kwa miaka mpaka ile kuota tena.
Kwa that's why eneo linaweza likawa lina bahari lakini hamna samaki. Eneo ambalo wavuvi mabomu yale mabomu wametumia mabomu kwenye uvuvi, na ndio maana kuna nini tunasema kuna uhifadhi wa bahari kama mshawasikia.
Yeah.
Ina maana ni kuhakikisha hii ikolojia inalindwa vizuri. Kwa hiyo ni hizi koro ni viumbe wadogo wadogo
Na baada ya muda zinakufaga zenyewe pia au inaendelea tu, wengine wanajiotea wanajiotea wanajiotea. Au kama majani au ni majani katika majani au manini.
nani Judith
Nataka kusema chao kama majani ni nini?
nani hizi ndo sea grass, majani ambayo yanapatikana huku baharini ambayo pia ndio chakula cha samaki.
Yeah. Aha, okay.
Na ndio maeneo pekee ambayo utaona samaki wa aina mbalimbali, samaki wengi.
Umeona sawa gani kwenye?
Nkizi
Wamefanya kama
Unachukua video, unaona?
unaweza ukachukua huko.
Sikia mzazi.
Yaani ni structure tu lakini ni mambo.
Anakwambia nimedive kinoma, kumbe kazi.
Unasikia?
Director mwongo.
Zingekuwepo kama miti ungekuwa unaziona zinacheza cheza.
Umedive kinoma.
Nimedive kinoma.
Zingekuwepo kama miti ungekuwa zinacheza cheza.
Unaona maji haya, maji yakipita.
Yaani mawimbi unaona jinsi gani mmea ulivyo unacheza cheza lakini
Nimedai.
Chumvi iko baba.
Wewe hapo ndo mmoja wenyewe.
Chuse. Chumvi kama kawaida.
At least tumeenjoy. Iandike hii hapa. At Ruins of Kilwa.
Wacha wakonde na vijiba chakali zaidi ya mama niwachome alafu
Hiyo at Ruins of Kilwa. Alafu sasa ya taasisi inakuwa
wana washanga watumiana mapicha picha kila time makopa kopa hatukauki tukana tupa.
Huyo ni wewe, sisi twayapenda, twaishi nayo.
Maanake
Yaani
Pressure. Basi ndio maana saa nyingine watu wanapata mimba.
Kwani pale uchui chote?
Tungechukua rais.
Tungechukua kabisa.
Piga tu hizo big setup ndio maana huyo sisi
Let's do this.
Kushuka pale. Aliondoka na zile sandals, neno nilompa la moyoni analijua.
Tusimulie, umemwambiaje?
Nipesi sasa.
Hilo neno la moyoni linasemaje?
Nilompa analijua.
Eh. Alijui sasa.
Leta na mkono usipate.
Sister, vipi?
Salama, hongera sana.
Asante sana. Ah, no problem. Mimi niko vizuri.
Ne? Kabanana.
That is Banana Zorro, the OG.
Hakika.
Mabegi manne.
Mabegi manne.
Viatu pea zote zimejaa.
Nani?
Eh, kama mbali. Usimuona pale ukurumegie huko.
Ndio hayupo. Mmenielewa mimi kama balozi.
Ndio.
Asante, nisikize kwa makini.
Hiyo statement imekaa vizuri.
Kwenye maji haya ya watoto. Kila cha watoto hiki. Hapa naoga, mkiniacha naogelea mtanikuta. Kitakachonikosti ni baridi tu.
Bwana, ile sandals yangu sasa Enoki. Au hamna mawe, kama hamna mawe.
Za nini zimefanyaje hizi?
Shilingi ngapi unafikiri? Tunakwenda tukichukua tusikilize tulitaki.
Hisia. Jamaa.
Unaona kitu hiki? Kama tupita hapa tupige kitu hapa. Whatever we decide, sisi wenyewe bwana wewe.
Nawa uso, mikono, miguu, then anaingia msikitini kwa ajili ya swala. Ndio, natoa maji
Kina miaka kama mingapi?
Kina miaka zaidi ya 500.
Eh?
Ndio. Na ina maana kabla ya kuingia msikitini, unajua sisi Waislamu tunafanya wudu.
Inaweza kaja jini hapo likakusomba likakutupa.
Yaani ukitaka kusafiri
Yalitumia material asilia. Asubuhi tumetizama koro, live koro.
Nimeona pale hata katika kisima pale kuna mabaki ya samaki wa kale.
Yes. Kwa hiyo sasa yale mawe hai tuliyoyatia
Kwa mengine kwa chini. Yeah, you smile like
Wanapishana makofi. Noma, wengine walikuwa wanaenda juu, wengine.
Come on, yeah. Imani. Yeah, yeah. Kwa imani tu. Imani. Kwa imani tu. Imani. Kwa imani tu. Imani. Imani hata gharika zitapita. Si tulipewa ahadi tutafika. Karibu sana Mtanzania mwenzangu, karibu na familia yako na marafiki zako na jamaa zako, watu wa kazini wenzako, mtembelee hifadhi ya Kilwa Kisiwani na Songwe Mnara. Hakika
Wapo. Wapo wavuvi wa Dar, alafu na wafanyabiashara kutoka Dar wanaokuja kuchukua kwa wavuvi wa huku kupeleka Dar.
Vipi? Haina shida. Bwana wewe. Basi, inatosha.
Sasa hivi nachukua.
Angalia hapo. Sio kuangalia huko.
Kwani mimi si hata hapa nakaa?
Lakini
Vuta vuta kamba kwa nguvu hiyo. Vuta chapu isiende kule.
Bana, mwenye glasi yangu nani? Au tumeacha kule mtu? Elekeza maji, maji yamefika. Elio. Hatuna maji ya kunywa? Yameisha.
Dogo wepesi hapo.
Ila sometimes wameisha wapo hawajui kama zile ile National Geographic asilimia karibuni, yani vipindi vyao asilimia zaidi ya 40% kipindi wake Tanzania. National Geographic wanyama, mastori, macoverage, manini yale kwa porini nyingi ambayo Serengeti, Ngorongoro na hizi. Itakuwa sijaita sasa, maana sijamaliza kushoot.
Lolote kumbukumbu mwanangu hamna.
Kumbukumbu chochote kile mwanangu.
Kumbukumbu chochote kile.
Funga hapo leo.
Mwanangu.
Acha kufunga kwanza.
Kwa sababu ubingwa angalichukua tena Simba. Kombe silike linoga.
Thank you guys.
Juu juu.
Haina noma. Pamoja, haina noma.
Bali yangu. Hey!